Harusi ndio hiyo, mtiririko ulienda mwezi wa 12, lakini kwa bahati mbaya mshenga ndo hatunaye tena. Kwa hiyo ina maana ni ipo kwenye Sebo, marehemu Sebo.
Unamaanisha?
Unajua Sebo ndiyo kiunganishi cha mapenzi ya Harmonize na Kajala.
Ah, alikuwa mshenga.
Asitokee mtu yoyote kusema chochote, ni marehemu Sebo, baba wa watu.
Kweli?
Mungu amlaze mahala pema peponi. Sebo ndio alikuwa akigombana, wakimbia kwa Sebo, jambo linaisha. Mpaka hii kurudiana juzi ni nguvu ya marehemu Sebo. Sebo ndo alikuwa anaenda hadi kwa mama yake na Kajala Kimara, ana access ya kuingia mule ndani na kuongea na mama yake. Na hivi ilikuwa ni kwenye process ya Harmonize kuita wazee Jumapili waende pale wakakae waongee kama watu wazima, Harmonize akadondoke pale kama alipokosea na nini na nini, ili process za ndoa zifanye nini.
Ina maana wamerudiana mpaka sasa hivi Harmonize hajaenda ukweni?
Anaenda lakini sasa hafikii ndani, haingii ndani. Si bado unajua anafuata mila sheria, alafu kwa kina Kajala dini sana. Sana sana sana, wanasali sana. Kwa hiyo hawezi kuingia kumpeleka mmoja direct ndani hapana.
Sasa pale
Ila mwanzoni alikuwa anaenda. Harmonize bwana alitoka akaenda zake pale Kimara siku ya asubuhi, kipindi ndo anamuomba msamaha Kajala, afu Kajala haeleweki. Mbona alienda mama, wakamkuta Harmonize kalala kwenye sofa nje.
Acha.
Kalala kwenye sofa kibarazani, kalala kabisa.
Kibarazani.
Anamwambia naombeni mniombee msamaha Kajala. Naombeni mniombee msamaha Kajala.
Kipindi hiki watakurudiana?
Hiki kipindi hiki cha hivi muona, naona marehemu Sebo akitumwa akiagizwa hivi, Kajala alikaza kidogo, alikuwa mgumu. Lakini baadaye mwisho wa siku akamsongea na ugali, wakampa mtindi, akanywa, akawasha gari akaondoka. Yaani ni watu ambao kwa kina Kajala kwao national yao ni wana upendo. Yaani familia yao wana upendo sana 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 sana. Sana.
Kwa maana hiyo sasa siku ile nilikuona umelala pale na Kajala, unamuuliza kwamba tunafunga ndoa ya bomani, unabadilisha dini ama ni nini?
Yeye Kajala yupo tayari kubadilisha dini.
Yuko tayari.
Yuko tayari, kashasema yupo tayari kumfuata mpenzi wake. Anampenda sana. Anampenda sana Harmonize. Yaani ukipeleka neno unasutika. Kwa hiyo sasa kuangalia tu.
Hivi.